Na akatwe nywele. Au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa na afunike.
Hivyo tu, afunike. Nini kinafunika? Ni nywele. Haya, mpe chombo sasa.
7. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa.
Hivyo tu. Mwanaume ni marafuku. Hebu mpe chombo sasa. Unasemaje?
Sasa mwanamke sasa. Umesema ati nyinyi ni ati nywele. Wewe ulisema hivyo wewe. Ati nywele.
Angoja kidogo.
Ati Ni raha kwake.
tulia tu kidogo. Subiri.
Akiwa nywele mrefu. Na ni nywele ati iko sawa na nywele. Ulisema hivyo wewe hapa hivi.
Nilisoma ama nilisema?
Ulisema tukasoma hapa hivi. Na mimi nimesoma hapa hivi. Hili kitabu.
Kuna shida gani? Swali lako ni gani?
Swali yangu kwa hadi nywele ni aibu sana kwa mwanamke umesoma huyu anafaa anyoe nywele yote, ndio? Tena mkasema ati anafaa nywele. Soma wewe, umesoma wewe.
Ona kwanza kitu ya kwanza, relax. Sawa eh? Andiko, mpe maiki kwanza usikie. Mpe maiki usikie.
Ati ni urembo.
Mpe maiki kwanza.
Ni urembo.
Mpe maiki kwanza usikie. Sawa sawa.
Urembo, ati ni urembo ya mwanamke.
Mpe kwanza usikie kwanza.
Wewe ulisema hivyo hapa. Niko nimekaa tu hapa.
Haya, mpe. Mpe msomaji. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 14. Na usikilize vizuri bana.
11:14 wa Korinto wa kwanza.
Kama utaelewa hapo basi ni pombe.
Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Twende.
Lakini mwanamke,
sikiliza hapo wewe. Lakini nani?
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Mpe. Umesikia hiyo?
Haya, Biblia ni mbaya ama ni mzuri? Inaongea hivyo, inaongea kwa.
Haya, mpe maiki. Wewe tuonane. Enda kwanza ukunywa maziwa. Kumbe ni kulewa. Kumbe ni kulewa. Ni kulewa, ni kulewa kabisa. Sasa hebu mpe maiki huyu tumusikie. Habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven.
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 Uko na swali?
Niko na swali.
Niulize.
Ni Ndasha, ni swali ama si swali?
Ya?
Sema kuna kwa aje?
Aje.
Sema kanisa ya SDA ile inaitwa na nani? Halo?
Nangojea uulize.
Ni swali. Ni swali.
Swali ni gani?
Ni swali.
Ni gani unauliza?
Ni Adam. Sema Adam na Eve. Wakafukuzwa kwa shamba Eden.
Wakafukuzwa shamba la Eden,
Si ni kweli? Si ni kweli? Lazima walifanya nini?
Walifanya dhambi.
Baada ya kufanya dhambi Adam na Eve lazima walifanya wakafanya.
Haya, asante. Tuonane.
Acha nikuulize swali.
Uliza basi.
Penye walifukuzwa hii shamba Eden. Walikuwa ngapi?
Ni Adam na Eve.
Sababu lazima kuna mali lazima walienda wakapumzika. Hiyo shamba inaitwa aje? Sasa na maandiko sasa nako.
Inaitwa shamba la Eden.
Hapana, si shamba Eden. Shamba Eden Kimaandiko ni penye walifukuzwa.
Ehe.
Inaitwa aje? Sasa lazima walienda wakapiga kambi mahali baada ya Yesu.
Ni kweli, ni kweli. Hiyo ni swali mzuri. Anauliza Adam na Hawa walikuwa shamba la Eden. Walipofukuzwa walienda kuweka kambi yao wapi? Hapo walipoenda panaitwaje? Na ni swali kali, usicheze. Biblia haijaandika mahali hapo walienda, lakini walienda nje ya Eden. Asante, Mungu akubariki. Haya, mwingine mwenye swali. Mwingine mwenye swali. Haya, ombe maiki. Jambo bwana.
Poa sana.
Mimi naitwa Dasha na mimi ni Mkristo. Napenda kweli, napenda Biblia. Wewe?
Mimi naitwa Staggering Man. Mimi ni Mkristo. Na swali yangu, niko na maswali kadhaa, si moja.
Ehe.
Ya kwanza ni imekuwa mwanamke.
Twende moja moja. Unauliza ya kwanza tunamaliza. Tunaenda ya pili tunamaliza hiyo hiyo.
Ya mwanamke kuhubiri na ama kufunga kitambaa kwa kichwa. Ukiangalia katika vitabu za Musa, kuquote na sita quote. Kuna mali Mungu alimpa Musa sheria.
Ndio.
Akamwambia mwanamke astahili kuhubiri kwa madhabahu ambao wanaume wako.
Sijawahi ona.
Alafu pia kwa vitabu za Paulo kuna mahali anasema a woman should not preach in churches.
Sijawahi ona.
Okay, nitakutafutia mahali penye nitakumbuka.
Hiyo hakuna.
Okay, ni sawa.
Hakuna kabisa.
Aya ya pili ya nywele. Kuna mahali kwa vitabu za Musa inasema if you want to be a Nazarite, you make a vow to God. Alafu usikate nywele wala ndevu.
Nani wapi?
Angalia kwa vitabu za
mimi ile niko nayo, hebu msikie huyu. Msomaji. Kwanza nipe 11:7 Wakorintho wa kwanza.
11:7.
Wakorintho wa kwanza. Hiyo ni aya kwanza, akubali hiyo. Tuende kwa ingine.
Inasema hivi katika 11:7. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa.
Na kwanza wewe umefunika. Hiyo kwanza andiko liko la kusema usifunike.
Ya mimi najua liko right.
Haya, mpe sasa nikuonyesha lingine. 5:1 Ezekieli.
5:1 kitabu ni cha Ezekieli.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 5:1
Ezekieli. Ezekieli 5:1.
Inasema, Nao mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi.
inasemaje? Yaani upanga kama wembe wa kinyozi.
Ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako.
Unyoe kichwa.
Na ndevu zako.
Na unyoe ndevu. Mbe maiki.
Na neno linasema hivi. A priest should not shave his hair nor beard.
Wapi? Nibe hiyo andiko Wapi?
It is written in the book. In the holy book.
Hiyo labda yako umeandika.
Iko kwa kitabu.
Aenda utafute ukuje. Mpe Biblia moja akae hapo pembeni. Mpe Biblia moja akae hapo.
Kizungu ama Kiswahili?
Ukipata hiyo atakupa zawadi. Haya, ondokea kiti mwingine akuja uliza swali.
Hiyo ni King James.
Enda utafute hiyo. Haya, kuna mwingine mwenye swali. Watu wa utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, hizo ni vitu za urogo. Hizo ni vitu kwa Biblia hakuna. Ibada ya Jumapili marufuku. Ni ibada ya kutengenezwa na watu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huyu Mungu Roho is the devil himself. Kuna mtu ana swali? Kiti iko hapo, unakaa hapo. Ndio hiyo kiti. Hapo mwenye alikuwa anakaa hapo na kofia yake. Mbe mic.
Sawa pastor.
Habari yako?
Nzuri sana.
Naitwa Ndasha.
Mimi naitwa Patrick.
Patrick. Swali yako?
Swali yangu ni kwamba aje. Kuna kitu yenye imenibamba tu nayo moja tu.
Gani?
Kuniambia aje? Atipenda jirani yako jinsi unavyompenda.
Ni hivyo maandiko inasema.
Ndio hiyo. Nataka unifungulie hiyo kitabu kwanza usomee tu wenzangu wenye wako hapa. Tunakaa nao pamoja hapa. Ndio wajuage kitu kama hiyo.
22:37 Mathayo.
Asante sana.
Kaa kwanza usiende. Wewe unataka maandiko ya kupendwa tu. Ngoja. Unataka tu maandiko ya kupendwa. Unataka watu wakupende tu. Soma hiyo.
Akamwambia, Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote.
ndio. safi, Maliza.
Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza.
Safi.
Na ya pili yafanana nayo.
Maliza.
Nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Aya, mpe maiki. Hiyo andiko nimesoma, sawa?
Ndio, pastor.
Sasa wewe unaendaka kanisa?
Mimi? Kama kawa hata sasa nimetoka huko.
Sadi.
Leo hii.
Nani alikuambia kanisa ya Sadi ni ya Mungu?
Mimi sijaijua, mimi najua Mungu wangu ni Sunday niende church.
Ulijuaje? Kwa sababu Mungu anaongea kwa Biblia.
Mimi nilipatizwa nikaambiwa Sunday enda church.
Waliokubatiza walikusomea andiko gani?
Waliniambia enda kwa kitabu yenye hii nimesoma hii, ndio wakanionyesha jinsi ninavyo hifadhi venye ninavyo.
Haya, tusomee na sisi tuanze kwenda.
Ndio hiyo sasa.
Ni gani? Naye mpe ile ingine na yaende huko pembeni akatafute. Wewe hiyo wacha, mpe ile ingine akatafute huko pembeni. Mwingine mwenye swali? Nyinyi ni hadithi tu. Umeaminishwa hadithi na mnasema mnaenda kanisa. Imesemekana hizi kanisa unaona zimewekwa msalaba. Msalaba mnaweka kwa kaburi. Tena mnaweka kwa kanisa. Maana hiyo kanisa ni kaburi. Wale wako huko ndani ni maiti wanaotembea. Kuna mwingine mwenye swali? Jambo.
Jambo.
Naitwa Ndasha. Unaitwa nani?
Naitwa David.
David. Mkristo?
Mkristo.
Swali.
Nataka ufafanuzi tu kidogo.
Gani?
Kuna mambo huwa naona kwa kanisa sielewi.
Gani?
Hii mambo ya kusema shikara baba baba hiyo sijaielewa.
Hujawahi elewa hizo? Lisha karababa shikara baba ushide. Mbe nikuonyeshe. 16:13 Ufunuo wa Yohana.
16:13 kitabu ni cha Ufunuo Biblia inasema hivi.
wa Yohana.
Inasema katika mstari wake wa 13, Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikatoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
twende. maliza, Maliza.
Hizo ndio roho za mashetani.
Mpe maiki. Hizo shikara bagara bagara hizo ni maroho ya shetani.
Na hao wanasemaga hizo sasa, hao ni mashetani ama
si wameingiwa na shetani? Ni shetani anawapea hizo. Mungu hana roho ya hiyo shikara shikara bagara hiyo. Mungu hana.
Nimeelewa. Lakini hao wanatuambia ati katika Matendo ya Mitume 2 ati wakati Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi walinena hiyo.
Haya, mpe tusikilize kama walinena hiyo. 2:1 Matendo ya Mitume.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja.
twende,
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
maliza, Twende.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila umoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, makutano walifadhaika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila umoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Mpe. Wale walikuwa hapo walisikia waliokuwa wakiongea na lugha, wakasikia lugha za likasha barabara ushinde ni lugha gani?
Sijui.
Si unaona hakuna lugha kama hiyo. Sasa si watu wanaongea kwa hiyo Nakuru hii.
Sasa hiyo wenye wanaongea sababu nasikia mara Baganda sijui Waganda wamefanya nini.
Hizo ni lugha za mashetani.
Na sasa ni wachungaji, kwa mfano kwa niulize swali tu. Si kwa ubaya. Ni wachungaji.
Ndio.
Na wanaongea hiyo. Na washirika wao wanaongea hiyo hiyo. Sasa hatima yao ni ipi?
Mbe maiki. Nisaidie 9:16 Isaya.
9:16 Isaya, hatima yao ni ipi?
9:16.
Isaya, hatima yao na washirika wao ni gani?
Yasema katika 9:16 kitabu ni cha Isaya.
Twende.
Biblia inasema hivi, kwa maana waongozao watu hao ndio wakoseshao.
ndio Maliza.
Na hao walioongozwa na watu hao Wameangamia.
walifanyaje? Mpe mic. Wanaangamia wote. Hiyo ndio hatima yao.
Hiyo ni imeisha, nimeshukuru.
Asante, Mungu akubariki.
Ya mwisho.
Ya mwisho.
Ubatizo wa kweli.
Ubatizo wa kweli.
Kama kuna mahali watu wamepotezwa, Kwa ubatizo.
ni kwa ubatizo. Haya, mpe tuulize.
Nimaliza tu kidogo.
Naam.
Sababu ukienda kwa Mkatoliki yeye
ananyunyizia maji. Tena mtoto.
Na anabatiza mpaka mtoto.
Ndio.
Au ukienda kwa Mkristo wa Jumapili, sasa ubatizo nao
kuna wenye wanazamisha, kuna wengine wanaitwa jeshi la wokovu, wanapita chini ya bendera.
kuna wengine Mpaka kuna hao wanabeba msalaba hawa Legio Maria.
Na wengine kusalimiwa. Ukisalimiwa hivi umebatizwa. Sasa ubatizo wa kweli ni gani? 10:38 Marko.
Inasema.
Inasemaje?
10:38 kitabu ni cha Marko.
Twende.
Biblia inasema hivi. Yesu akawaambia, Hamjui mnaloliomba.
Akawaambiaje? Twende.
Mwaweza kunywa kikombe ninyweacho mimi? Au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Twende.
Wakamwambia, twaweza.
Maliza.
Yesu akawaambia, Kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Twende. Mpe maiki. Ubatizo wa kweli unabatizwa vile Yesu alibatizwa. Huo ndio ubatizo wa kweli. Sasa Yesu alibatizwaje? 3:16 Mathayo.
Inasema, Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini.
Inasemaje? Mpe maiki. Ubatizo wa kweli ni mtu ambaye anazamishwa ndani ya maji kama Yesu alivyozamishwa ndani ya maji. Huo ndio ubatizo wa kweli. Hizo zingine zote ni batizo badia.
Ukisoma andiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Kuna mahali Paulo wanakuta wanafunzi, anawauliza, kwani nyinyi mlibatizwa na ubatizo upi? Wanamwambia sisi tulibatizwa na ubatizo ule wa Yohana Mbatizaji, ubatizo wa ondoleo la dhambi.
ndio Ndio.
Akauliza, kwani hamjapokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Hiyo ubatizo, na kiangalia vile hao walibatizwa na vile siku hizi watu wanabatizwa ya zamani, kwa sababu ile inasema walibatizwa katika jina la Kristo Yesu.
Ndio.
Lakini siku hizi unabatizwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa ipi hapo?
Unajua Yesu aliambia mitume wabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Ni kweli.
Lakini Yesu katika mstari wa 28, Mathayo 28:18, amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo anapotuma wanafunzi wake anatuma na mamlaka haya waliopewa. Kwa hivyo anaposema walibatiza kwa jina la Yesu, ni badala ya kusema mamlaka wanasema jina. Jina ni mamlaka.
Okay.
Lakini Yesu aliwaambia mbatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho, lakini kwa mamlaka ya Yesu. Tunaona hata kuhubiri walikuwa wanahubiri kwa jina la Yesu. Alafu Biblia inasema lolote mfanyao kwa tendo mfanye kwa jina la Yesu. Si hata ya kwamba walikuwa wanaenda wakisema Yesu, Yesu, Yesu. Ni ile mamlaka. Badala itumike jina mamlaka, inatumika jina, jina. Mamlaka, jina, hivyo tu. Lakini walibatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho kama alivyosema Yesu.
Wamebatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho.
Ndio.
Na sasa hii utatu mtakatifu katika jina la Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu,
hiyo ni photocopy ya hiyo. Unajua kwa Biblia kuna Baba na kuna Mwana na kuna Roho wa Mungu. Sasa photocopy ya hiyo ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo ndio baya.
Na sasa wenye wamebatizwa katika hii jina la Baba Mungu, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Hiyo wamepotea.
Wote.
Wote wamepotea.
Sasa kama mimi nilibatizwa hiyo, nini batizo nyingine?
Lazima ubatizwe tena.
Nimeshukuru.
Asante, Mungu akubariki. Haya, wewe kuja hapa wewe Muislamu wa kofia. Sijui kama umekula. Kuja hapa, kuja hapa. Kwanza leo tume
amemaliza Ramadhani, saizi yako sawa.
Na hii koti yake inawezekana kuwa na majini 3 4 5. Sina, ina mifuko 4. Umebeba jini. Unajua unaweza kuja hapa na jini ya msikitini. Mpe maiki. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Dasha. Wewe unaitwa nani?
Mbona una spidi?
Si mimi ninakuambia jina langu. Si wewe uniambie lako.
Una spidi. Kwani siku hizi ulienda wapi lakini?
Mimi nakaa Nairobi, pale Githurai.
Ulihamia Nairobi?
Nilihamia Nairobi.
Hata sura inaonesha.
Inaoneshaje?
Unajua sura ya Nakuru, sura ya Nairobi zinaonesha.
Unajua huko kuna baridi.
Na pia hii kidogo iko chini.
Nini?
Iko chini.
Pesa. Kule tunazichota na gunia.
Hata Paulo namuona kutoka hapa akiwa hivi.
Alinona.
Inaonekana hata mimi nitawafuata.
Ni neema ya Mungu.
Mimi naitwa Ismail.
Ah, Ismail, wewe ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Ulizaliwa Uislamu ama ulisilimishwa?
Ah, hiyo ni siri yangu.
Utaki kusema?
Hiyo sasa.
Leo tumeona nyinyi na majini mnaitana ndugu, ni kweli?
Naam, tunaitana Sasa hata sijauliza swali lakini sawa.
ndugu. Ah, basi uliza swali.
Wacha tuende vile.
Nilikuwa nafikiri huwezi kubali.
Eh?
Nilikuwa nafikiri pengine unajua tulisoma asubuhi.
Mlisoma, oh, mlikuwa hapa asubuhi.
Tumeanza hapa asubuhi. Tumesema vitu bwana mpaka tumeita mashehe hawakuji. Ni kama wewe umekuja kuokoa jahazi.
Kwanza mna time saa ile tuko kwa sherehe ya Idi.
Sherehe.
Mbona hukuji kwa
Simu mkikula mmeshiba mnakuja kutoa maandiko.
Kushiba tunashiba kila siku. Si leo peke yake.
Lakini wiki mzima mlikuwa njaa.
Si njaa, ni kufunga.
Mlikuwa mmefunga.
Ndio.
Maana ya kufunga ni kukosa kukula.
Vyote unakosa, unawacha kukula na unawacha vitu zingine kama kuwatukana watu, madhambi. Zote sio kukula.
Ukifungua unaanza kutukana.
Swali langu ni hili. Nani alisema hivyo?
Si ni wewe?
Nasema mimi nimesemaje? Tukifunga maana yake ni kuacha hiyo madhambi.
Na mnafunga mwezi gani?
Mwezi wa 9.
Kwa hivyo hiyo siku ambayo mmefunga mnaacha madha?
Mwezi wa 9. Na pia Ramadhani ikiisha Inatakikana uendelee hivyo hivyo.
mnaacha. Na sasa nikuulize.
Niulize bwana.
Vile mlikuwa mmefunga.
Naam.
Usiku mlikuwa mnakula?
Usiku kila mtu huwa anakula.
Mpaka saa ngapi?
Hakuna mtu akuli usiku.
Kufunga kwenyu kunaanza saa ngapi?
Kufunga kwetu kunaanza saa 11 sharp umemaliza.
Kwa hivyo ukikula saa 10
hiyo saa 11 nisikize, saa 11 ile umekunywa chai yako na kipande kimoja cha mkate.
sharp Utaikani kukula?
Sivyo nishakula.
Saa 10.
Saa 10.
Ukikula sima?
Nisikize, nimekula saa 10. Saa 11. Saa 12. Mpaka saa 12 jioni. Ndio naenda kufungua.
Lakini
na kule kufungua nafungua tu na chai pia.
Ah, ni sawa sawa. Sasa uko na swali gani? Unaweza kuuliza.
Hapo umeelewa. Swali langu
nimeelewa unakula sima una shida ukiwa umeshiba.
Swali langu nauliza hivi. Je, Yesu ni Mungu ama
kwani mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe?
Oh.
Mwana wa Mungu si anakuwa Mungu.
Unajua hujaelewa swali langu.
Wewe umeuliza kama Yesu ni Mungu.
Naam.
Mpe maiki nikuonyeshe. Kwanza tumuulize Yesu yeye ni nani? Alafu yeye sasa upambane na Mungu nikuonyeshe. Maana nimejua mitego yako umekuja hapo kutegatega. Hiyo enda ukategea wana utatu si hizi. Nisaidie 10:36 Yohana.
Je, ye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, Nyinyi mnamwambia Unakufuru.
maliza twende. unafanyaje? Kwa nini?
Kwa sababu nalisema Mimi ni mwana wa Mungu.
nini? Mbe, Yesu alisemaje?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu ni ng'ombe.
Unajua hujaelewa swali langu. Nimeuliza Yesu ni Mungu ama sio?
Si nakuuliza mwana wa Mungu ataweza kuwa ng'ombe?
Sasa ukiniambia Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana kuna Mungu na Yesu sio
Kuna Mungu na Yesu ni mwanawe.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Mbe maiki. Msomaji.
Mwalimu.
5:43 Yohana.
5:43.
Yohana.
Oh, 5:43 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika
5:43 Yohana.
5:43 kitabu ni cha Yohana. Inasema hivi.
Alafu nikugeuzie swali kwa huyo ala wako. Usifikiri hapo utashida hapo Yesu Yesu.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Mbe maiki. Yesu amesema ni mwana wa nani?
Amekuja hiyo haya haijasema.
Ile tulisoma.
Hii anasema amekuja.
Ile kwanza kabla ya hiyo. Ile tulisoma na wewe.
Sasa ulikuwa unanitolea hii haya kama tunarudi kwa ile nyingine.
Sasa mimi naomba si nimekutolea maandiko mawili.
Si tudili
na ile pili. Yote ni ya Biblia. Mara ya kwanza amesema mimi ni mwana wa Mungu, sawa?
Kwa hivyo yeye si Mungu. Unajua
kidogo twende pole pole. Kwanza tukubaliane.
Unanizungusha.
Kidogo tu Ishmaeli. Andiko la kwanza nimesema mimi ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alafu hapa amesema nimekuja kwa jina la nani?
La Mungu.
Mbe rudie.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Mbe. Baba wa Yesu ni nani?
Kwani baba si Mungu?
Nimeuliza Yesu amekuja kwa jina la nani?
La Baba. Na mimi Wakati umeniuliza Yesu amekuja kwa jina la nani nikakwambia ni Mungu, umekataa.
Baba ni nani?
Ndio nikauliza kidogo tu, amesema jina la baba yangu.
Ndio Mungu.
Kidogo tu. Baba wa Yesu ni nani?
Si ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu amekuja kwa jina la nani?
La Mungu.
Kwa hivyo akiitwa Mungu ni jina la nani?
Yeye si Mungu.
Ni nani?
Mimi nimekuuliza Yesu ni Mungu ama sio Mungu? Ngasha, simple.
Si ndio nimekujibu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Mbona usiseme sio Mungu?
Mpe maiki. Sasa unataka niseme nini? Mpe maiki.
Mbona usemi?
Mpe maiki huyu.
Hapana, sipeani mpaka useme. Yesu Mungu ama sio Mungu?
unataka nisikilize nikuulize. Haya, mpe. Mpe nikujibu na andiko. Waibrania 1:8 na 9.
Inasema, Lakini kwa habari za mwana asema.
inasemaje? Mungu anasema habari za mwanawe ambaye ni Yesu.
Kiti chako cha enzi Mungu.
Mpe. Mwana wa Mungu ameitwaje?
Ngasha.
Ngasha nini?
Nimekuuliza swali rahisi. Yesu ni Mungu ama sijauliza ni mwana?
Unataka nikujibu na akili?
Sijauliza ni mwana wa Mungu.
Sikiliza kwanza. Unataka nikujibu na akili ya maandiko?
Hii andiko halisemi Yesu ni Mungu.
Mpe, arudie, labda hujui Kiswahili wewe. Ama nikufundishe Kiswahili na nikufundishe Yesu ni Mungu. Mpe usikie andiko na usikilize. Soma Waibrania 1:8.
Lakini kwa habari za 1:8. Lakini kwa habari za mwana asema. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Na fimbo ya ufalme wako Ni fimbo ya adili.
Maliza. Twende.
Umependa haki, umechukia maasi.
Kwa
hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta.
Mbe maiki. Nani huyo ambaye ni Mungu ana Mungu wake?
Huyo ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni
Yesu ana Mungu.
Nani?
Si Mungu.
Mpe arudie.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Si urudie andiko lisomwe.
Sawa, wacha twende kimaandiko. Yesu ni Mungu.
Mpe arudie andiko. Kwani una shaka? Mpe maiki arudie.
Mbona kwani wewe hujaelewa?
Unajua mimi Sikiliza Ismaili.
wewe umeelewa andiko. Naam.
Mimi naamini maandiko.
Ndio najua
sasa mpe arudie. Mpe arudie andiko.
Si maandiko yamesema Yesu ni Mungu.
wewe unaamini Unaamini maandiko?
Maandiko? Baadhi ya maandiko naamini.
Ile andiko itasema utakubali?
Itasema Yesu ni Mungu.
Si mpe arudie.
Haya.
Haya, mpe maiki. Anzia 8.
Lakini kwa habari za mwana asema.
Mpe maiki. Nani huyu anasema habari za mwana?
Kwa habari za mwana asema hivi.
Nani anasema?
Mwandishi. Si mwenye mwandishi ndo anasema.
Sasa mwenye anasema ni Mungu, si mwandishi. Mwandishi anatueleza vile Mungu anavyosema habari za mwana.
Mungu anasema kwa habari za mwana asema hivi.
Kwa habari za mwana, mwandishi anatuambia Mungu anasema kwa habari za mwana.
Anasema ni mwandishi.
Haya, kwa hivyo mwandishi anasema Mungu amesema habari za nani?
Si eti Mungu anasema kwa habari.
Sikiliza kwanza. Mwandishi anasema Mungu anasema habari za nani?
Niko right, ni mwandishi anasema tuende.
Anasema Mungu amesema habari za nani?
Za mwana.
Mwana ameitwaje?
Ameitwa Mungu.
Kwa hivyo mwana ni,
kwa hivyo Mungu ni wawili. Kwa hivyo mwana ni Mungu. Kwa mujibu wa andiko hilo.
Ndio.
Na Mungu anasema pia kwa habari za mwana ni nini?
Kiti chako cha enzi Mungu. Mungu ameita mwana yeye aje?
Mungu.
Sasa.
Kwa hivyo Mungu ni wawili.
Mungu si wawili. Mungu ni mmoja aliye na mwanawe. Kwa mfano, wewe Ishmaeli.
Ngasha.
Kidogo Ishmaeli ama mimi Ndasha. Mimi saa hii nikiwa na kijana yangu. Kijana yangu. Kijana yangu. Nitamuita mtu mwenzangu au mwanangu?
Yaani mwanako.
Ni mtu kama mimi.
Hata wako nyuma ni watu kama
jibu kwanza. Mimi nauliza habari ya mwanangu. Kama hutaki kujibu hiyo tuende kwa swali lingine. Mwanangu ni mtu kama mimi.
Ni mtu lakini si wewe.
Na ninamuitaka mtu mwenzangu.
Asijaiona mimi nikiita mwanangu mtu.
Unamuitakaje?
Mtoto wangu.
Na ni mwanadamu kama wewe.
Yaani hata hao ni wanadamu tu kama wewe.
Kwa hivyo mngekaa kwa nyumba kidogo tu. Mngekaa kwa nyumba, mnakuwaka baba wawili ama wewe na mtoto yako?
Mimi naitwa Ismail. Mtoto wangu anaitwa Abdalla.
Na ni mwanadamu kama wewe?
Ngasha, twende kwa maandiko.
Gasha, jibu swali.
Kwa maandiko.
Si ndio Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Lakini sio Mungu.
Andiko limemuita Mungu.
Kama vipi utakuwa unasema Mungu ni wawili?
Si wawili. Nikauliza hivi wewe, nimekupa mfano na wewe Ishmaeli. Wewe Ishmaeli na mtoto wako, unasemaga mko baba wawili ama ni wewe baba?
Twende kwa maandiko.
Haya, mpe. Nitwende kwa maandiko. Unasema kwa maandiko ni maandiko naenda unakataa mpe huyu. Mpe, twende kwa maandiko, mpe. Mpe. Sio mpe.
Lakini kwa habari za mwana asema.
Baba anasema habari za mwanawe.
Kiti chako cha enzi Mungu.
Baba amemuita mwanawe Mungu. Mpe maiki. Baba amemuita mwanawe aje?
Mungu.
Amegeuka kuwa mwanawe ama ni mwanawe?
Kwa jina wameitana wangu wawili hapo.
Lakini baba ni sawa, wote wawili wanaitwa Mungu, sawa.
Mungu.
Lakini mmoja anaitwaje? Baba, si ndio? Huyu mwingine
Mungu mtoto.
Hiyo ni wewe umeweka. Ni wewe umeweka. Hapo sikiliza Ishmaeli. Hapo isemi Mungu mtoto, ni wewe umeweka. Hapo sikia.
Tuko sawa.
Sikia, mimi nimekwambia hivi. Baba na mwana wawili ni Mungu.
Wanaitwa Mungu.
Sasa sikia.
Lakini huyu ni mtoto wa baba.
Na huyu mtoto amezaliwa na nani?
Mtoto ni wa baba.
Amezaliwa na nani?
Na huyu baba.
Haya, baba akimzaa mtoto.
Sikiza.
Kidogo tu. Baba akimzaa mtoto.
No.
Baba akiwa ng'ombe.
Na ujue unaongelea wanadamu sio Mungu.
Naongelea Mungu, mpe maiki.
Mungu hazai watoto.
Mpe maiki nikuonyeshe anazaa. Wenyu ndio hazai.
Sasa ngasha.
Wenyu ni sanamu.
Hiyo mada.
Unajua yule wenyu hazai ni sanamu, lakini wetu anazaa, mpe nikuonyeshe.
Umesema vizuri.
Wenyu hazai.
Umesema vizuri kwa nyumba. Kuna baba.
Ndio.
Na kuna mwana. Mimi nikiingia kwa hiyo nyumba nikute mama niulize mama. Hawa ni kina nani? Mama ataniambia huyu ni Mungu.
Ni Mungu.
Na huyu ni Mungu.
Hakuna. Hivi wewe nikuulize kwa mfano, wewe mtoto wako ukiuliza mama yako anakuambia huyu ni mwanadamu mwenzao ama ni mwanao?
Wewe umeniambia Mungu amemuita nani? Mungu amemuita Yesu nani?
Amemuita Mungu.
Amemuita Mungu.
Ndio.
Nikiwakuta wote wawili. Niulize mtu ananiambia huyu ni Mungu na huyu ni Mungu.
Ndio.
Ni wangapi?
Haya, mpe nikuonyeshe. Unajua sasa kulingana na akili hiyo utasema ni wawili. Utasema hivyo. Lakini kwa mujibu wa Biblia si hivyo. Lakini akili yako ni hivyo. Sasa tukienda na akili yako ni hivyo. Lakini kwa Biblia si hivyo. Sasa wacha nikuonyeshe kidogo tu. Msomaji nisaidie, Wakolosai 1 mstari wake ni wa 19.
1:19.
Wakolosai.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 1:19 kitabu ni cha Wakolosai.
Inasemaje?
Kwa kuwa katika yeye,
yani kwa kuwa katika yeye
ilipendeza utimilifu wote ukae.
Sasa ilimpendeza Baba, ilimpendeza Mungu utimilifu wote wa uungu ukae kwa mwanawe. Kwa hivyo mwana wa Mungu ana utimilifu wote wa Mungu, lakini hageuki awe na Mungu na babili. Anabaki tu kuwa mwana wa Mungu ambaye utimilifu wote wa uungu unakaa. Hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa hivyo huyu mwana sio Mungu.
Hey, sasa nikuulize.
Haya, twende kwa twende kwa
kidogo, kidogo. Nauliza hivi. Ukiona mwana wa simba, si simba?
Ni simba lakini si hiyo simba.
Kwa hivyo lakini mwana wa simba ni lakini sio yule ba.
simba tu,
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Ni mtoto lakini si Mungu.
Na ni mtoto wa
Ni wa Mungu lakini si Mungu. Hivyo
mtoto wa simba ni kidogo. Mtoto wa simba ni Au siende.
twende kwa maandiko. Simba sio Mungu.
Nauliza mtoto wa simba ni nani?
Wewe unataka kunipeleka kwa simba na simba tunajadili.
Uliza swali lingine.
Tito 2:13.
Twende Tito 2:13. Na unisomee kwa Kiingereza, kama hujui Kiingereza uhepe biu biu.
Tito 2:13.
Nilikuwa sema useme Kiswahili. Alafu mimi najua Kenya nataka kwa Tito 2:13 kwa Kiswahili.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
na nani? Nani?
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Haya, mbe maiki.
Hilo andiko linasema Yesu ni nani?
Imesema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kuna Mungu mkuu mwingine?
Haya, mpe huyo. Si umpe huyo.
Kwa mujibu wa ile andiko nililolitoa, Yesu ni nani?
Unajua wewe umeniuliza swali kama kuna Mungu mkuu mwingine.
Na wewe ni pastor unaamini hii maandiko kabisa?
Mimi naamini. Mimi naamini kabisa. Wewe unaamini?
Ili andiko linasiliamini Yesu ni Mungu mkuu.
Kwa hivyo uamini?
Hii semi.
Kwa nini uamini?
Yesu hata wewe uamini.
Kwa nini uamini wewe?
Wewe kwanza uamini.
Mimi nitatoa kwa nini? Wewe unaamini kwa nini? Unakosa kuamini kwa nini?
Wewe unaiamini?
Naomba kwanza.
Naam.
Mpe huyu. Hebu nisaidie katika
Tito 2:13.
Si ndio? Simba tusome hiyo Tito 2:13. Msomaji chini.
Nataka Kiswahili.
Oh, sasa uweze kutuwekea.
Mimi sijasoma Kiingereza. Sasa
haya basi tutakutafsiria. Tutakutafsiria kama hujui. Haya, hebu chukua hii Biblia iko chini.
Kwani hii tuliyosoma ni gani?
Haya, mpe Tito 2:13. Mpe asome.
Hii tu ya Kiswahili tufanyie operation kwanza.
Mimi sikiliza kidogo kidogo kwanza Kama ni kubishana, nitakuwa sikiliza kwanza nikwambie.
hatubishani,
Kiswahili, Tafsiri ya Kiswahili imetoka kwenye tafsiri ya Kiingereza.
Naam. ndio
Sawa
Tafsiri
ya Kiswahili kimetafsiriwa kutoka kwenye Kiingereza.
Yaani watu wa Mungu waliotafsiri Kiswahili walitafsiri kutoka kwa wazungu.
Walitoa kwenye Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza kidogo tu. Biblia ya Kiingereza King James Version ni ya kwanza. Alafu Kiswahili ikatafsiriwa kutoka kwa Kiingereza. Sawa eh? Sasa tunatoka mahali ambapo walitafsiri tusikie. Mbe huyu. 2:13 Tito.
Inasema, Looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ.
inasemaje? Unaona? Sasa kwa hiyo Biblia ya Kiingereza ya King James Version inasema tunalitazamia tumaini lenye baraka na utukufu wa Mungu mkuu na wa Yesu Kristo mwokozi wetu. Ni wawili wako hapo. Sasa kidogo kabla ya maiki. Na hili ndio nithibitishe ya kwamba ni ukweli huo, ya kwamba kuna Mungu mkuu na kuna Yesu ambaye ni mwokozi wetu. Msomaji, nisaidie Yohana ya 14:28.
mwalimu, 14:28.
Yesu ametumwa na huyo Mungu mkuu. Ametumwa naye. Ni mwanae. Si ndio? Kwani unafikiri nini? Kama unaamini hivyo, hiyo ni uzima wa milele. Uzima wa milele haupatikani kwa kusema Yesu ndiye Mungu mkuu. Uzima wa milele unapatikana kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu huyo mkuu. Ukiamini hivyo unaingia kwa kanisa. Soma hiyo.
Mulisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu naja kwenu.
twende, tena Kwa nini?
Kama mngelinipenda mngelifurahi.
maliza, Twende.
Kwa sababu naenda kwa Baba.
Yesu anasema anaenda kwa baba yake ambaye ni Mungu.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Mbe maiki. Yesu anasema baba yake ni mkuu kuliko nani?
Kuliko Yesu.
Sasa Yesu akimuita huyo ambaye ni mkuu anamuita baba. Yeye ni nani?
Kwa hivyo huyu mtafsiri wa Biblia
kidogo tu, yeye alikosea. Alikosea. Tafsiri ya Kiswahili imekosea, nimekujibu. Sasa wewe nijibu. Ni sawa, ni hivyo. Hata hiyo Korani ya Kiswahili ina makosa mengi sana. Nikutolee.
Hii ni tafsiri tunakubali.
Si ndio? Na mimi nimekubali ni tafsiri.
Sasa
na mimi nakubali ni tafsiri na ina makosa. Sasa sikiliza.
Hapo umesema ukweli.
Hata Korani ya Kiswahili ina makosa.
Hiyo ina makosa mingi sana.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu anaitwa Allah lakini huko anaita Mwenyezi Mungu.
Haya, sawa sawa.
Tunajua hivyo.
Kwa hivyo ni makosa.
Sasa
hiyo si makosa. Tafsiri kusema Allah Mwenyezi Mungu si makosa, hiyo ni kweli.
Na huyu mtafsiri wa Kiingereza alitoa wapi?
Nani?
Huyu mwenye ametafsiri Kiingereza.
Kiingereza gani?
Huyu ambaye ametafsiri
ametoa kwenye Giriki. Nikusomee?
Ametoa kwa Kigiriki.
Unajua Kigiriki?
Huyu mtafsiri wa Kiswahili ndo amekosea.
Wa Kiswahili amekosea. Lakini Kiingereza, sikiliza. Kiingereza na Giriki ziko sawa.
Imagine mama yangu ama nyanya yangu alisoma Kiswahili Tito 2:13. Akafa hajaisoma Kiingereza ya kumwambia kwamba Yesu sio Mungu mkuu. Unaonaje? Kwa hivyo hii Biblia ya Kiswahili itakuwa imempeleka motoni.
Si Biblia itakuwa imempeleka motoni.
Kwa sababu hajui Kiingereza.
Sasa kwanza kidogo, kabla wewe tujaenda kwa nyanya yako.
Sijui Kiingereza.
Kabla tujaenda kwa nyanya yako, nimekusomea hapo wewe ya kwamba kuna Mungu mkuu na kuna nani?
Ambaye si Yesu.
Sikiliza, kuna Mungu mkuu na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Wewe umekubali
Mungu mkuu
na Mwokozi, na Yesu ni mwokozi wetu. Umekubali kidogo, umekubali.
Hiyo ndio imani ya Uislamu.
Haya, mpe sasa.
Sasa ndio
haya, rudia andiko. Na sitaki mabishano Ismaili. Tushakubaliana kuna Mungu mkuu na Yesu ni mwokozi wetu, sawa? Si ndio? Andiko liko hivyo, hakuna haja kubishana.
Umesahau miaka 3 nyuma ulikuwa unanihubiria.
Sasa hiyo sikiliza, mimi sijasema Yesu si Mungu.
Ulikuwa unanihubiria Yesu ni Mungu mkuu miaka 3
wapi? Tafuta. Mimi naongelea uungu wa Yesu. Mpe maiki huyu usikie. Msomaji, rudia andiko 24:18.
24:18.
24:28.
Mulisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu, Kama mngelinipenda mngelifurahi.
twende, maliza, twende. safi, Kwa nini?
Kwa sababu Naenda kwa Baba.
nani?
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
ndio Mpe maiki. Huyu Baba ni nani?
Ndio Mungu.
Ndio Mungu. Yesu anamuita Mungu Baba. Yeye ni nani?
Yeye ni Mungu.
Ukimuita mtu baba, wewe unakuwa nani?
Si mimi ni mtoto wake, ni mzazi wangu kunizaa.
Kwa hivyo Yesu anamuita Mungu Baba. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani? Kidogo tu
kwa wana, nimekuwa kwa Mungu.
Tafadhali. Sasa hiyo tushamaliza, mimi nimeenda kwa aya. Na mimi nimeshakubali Yesu sio yule Mungu mkuu. Sasa tumeingia step ya pili. Yesu anasema Mungu mkuu ni baba yake. Sasa Yesu anapomuita Mungu mkuu baba yake, yeye anakuwa nani?
Yeye anakuwa ni mtume wa Mungu tu.
Hakui mwana.
Anaweza kuwa hizo category.
Mimi nauliza, Yesu anaposema Baba ni mkuu kuliko mimi, Yesu anakuwa nani?
ndio
Kidogo tu Ismaili, tafadhali.
Unajua kitu moja, mtu mkweli unaweza kusema basi iko hivyo, lakini ni Biblia.
Vile kweli
lakini siamini hivyo. Kuliko kupita pita chochoro chochoro zina maana. Sasa mimi kwani nikatae ukweli kwa nini? Unajua shida ya watu wengi, kwa mfano ndio uko nayo wewe.
Sababu nakupendea.
Wewe ndio hiyo shida ndio uko naye. Unataka tu ukatae kweli kwa sababu pengine haikubaliki kwa imani yako. Unaweza kusema iko hivyo kwa Biblia, lakini mimi siamini hivyo. Sasa tufungue mjadala ingine.
Sasa nisaidie ni kidogo.
Sasa kwa mfano, nitakusaidia kwa andiko lingine ukiuliza. Lakini swali kwanza kwako.
Ndio.
Yesu anasema naenda kwa Baba.
Ndio.
Maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Na hiyo iko sawa.
Sikatai. Sasa huyu Baba ambaye ni mkuu kuliko Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Yesu anamuita Mungu Baba.
Ni kweli.
Yeye anakuwa nani?
Yeye anakuwa mtoto.
Anakuwa mtoto wake. Unaamini Yesu ni mtoto wa Mungu?
Si hata katika 9:6.
Unakubali?
9:6 Mathayo. Salini hivi. Baba yetu. Yesu akiwa ndani.
Sasa sawa. Kwa hivyo unakubali Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu ni baba, Mungu ni baba ya Yesu na ni baba yetu.
Kwa hivyo wewe, kwa hivyo wewe ni mtoto wa nani?
Tukiwa wote ni wana wa Mungu.
Wewe ni mwana wa Mungu. Ayambe huyo.
Tukiwa wote.
Ayambe ni sawa, tukiwa wote ni sawa. Mpe huyo, mpe huyo sasa. Tukiwa wote hata Yesu mpe huyo. Nani alikuwa amekataa? Sasa nisaidie Qur'ani 6:101.
Inasema
uone ile shimo umeingia ukitafuta ushindi.
Inasema yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Twende.
Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke?
Mpe maiki. Kulingana na Qur'ani inasema Mungu hana Na wewe umesema sisi zote ni wana wa nani?
mwana. Wana wa Mungu.
Kwa hivyo umepiga Qur'ani.
Sisi wote ni wana kulingana na Biblia.
Sasa wewe, mimi niliuliza wewe kwanza. Sasa kidogo wewe ulisema hivi. Ngoja. Kwa hivyo wewe umekubali mimi na Yesu pamoja na wewe ni wana wa nani?
Sisi ni wana wa Mungu. Lakini Mungu wa Qur'an hana mwana.
Sasa wewe kulingana na wewe, Unaamini wa Qur'ani au wa Biblia?
Naam. Naamini wa Qur'ani.
Haya, funika Biblia tuje kwa Qur'ani sasa. Funika sasa hivyo imeisha. Sasa tunaenda kwa Qur'ani sasa. Funika Biblia.
Mada ya Yesu Mungu.
Hiyo tumemaliza. Sasa mpe huyu kidogo tu.
Okay, tunaenda huko.
Sasa tuna kidogo. Wewe umesema hivi. Mungu wa Biblia humwamini, si ndio?
Nasema Mungu wa Biblia kwamba ana mwana.
unamwamini Sasa kulingana na Biblia, Mungu wa Biblia ana mwana, sawa?
Vile anasema hata si mwana wana.
Na wa Qur'ani?
Wa Qur'ani hana mwana.
Haya, mpe sasa.
Tulia, kwanza tunaenda hapo na kuuliza hivi sasa, nitaeleza hiyo swali. Kwa hivyo wale wa Sabato wanaosema Yesu ni Mungu wanakosea.
Haya, mpe huyo. Ni kuonyesha makosa ya Wasabato wanaosema Yesu ni Mungu. Hakuna mtu yeyote anasema Yesu ni Mungu anakosea. Maana Yesu ni Mungu. Wanaokosea, sikiliza, mimi nimekwambia hivi Ishmaeli, jifunze kujifunza, si kushindana. Kile ambacho maana maandiko yanamuita Yesu Mungu yako mengi tu. Ukitaka nikutolee maandiko ya kuita Yesu Mungu ni mengi. Yako yamejaa. Sasa sababu ambaye makosa iko hivi, wakati wanasema nafsi moja inaitwa Mungu Baba, nafsi ingine inaitwa Mungu Mwana, na nafsi ingine inaitwa Mungu Roho. Hiyo ndio makosa iko hapo. Yesu sio Mungu katika nafsi yake. Yesu katika nafsi yake ni mwana wa Mungu, lakini asili yake ni Mungu, maana ametokana na Mungu, amezaliwa na Mungu. Unaona? Kwa hivyo Yesu asili yake, the nature of Jesus is God truly. Mungu mwana unatoa wapi? Yohana. Tena hiyo Yohana kwenye Kiswahili na makosa. Soma kwenye Kiingereza, King James Version 1:18. Unajua wewe umekuja ama ufanye hivi. Wewe tetea Yesu ni Mungu mwana, alafu sasa nikufundishe kama hivyo ndio unaamini. Unaona? 1:18 kitabu cha waraka wa kwanza Yohana. Sasa unatetea nini? Kulingana na imani yako wewe, Yesu ni mtume tu. Unaona? Lakini kuna wengine wanaamini Yesu ni Mungu mwana. Sasa katika tafsiri Biblia yote nikwambia Ishmaeli, kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, andiko la kuita Yesu Mungu mwana ni andiko moja tu hilo la Yohana 1:18. Lakini ukilisoma kutoka kwa Kiingereza haliwezi kuingia Mungu mwana. Hebu lisomwe.
Inasema hivi Inasema, No one has seen God.
1:18 Yohana. inasemaje? No one has seen God At any time.
at any time. The only begotten Son.
Sasa tafsiri the only begotten Son ije Mungu mwana. Tafsiri.
Nangasha, ningetaka ufanye research kwa dictionary. Begotten son ni maana yake ni nini?
Mimi nataka hivi, sikiliza.
Wewe siko na simu hapo.
Nisomee kwa Kiswahili.
Kiswahili nimekuambia tafsiri yake ina makosa, maana begotten son haiwezi kuwa Mungu mwana. Nimekuambia hivyo. Mimi kusema tafsiri ya Kiswahili na makosa, siwezi hata kuwa na kinugumizi. Yeye nishakwambia hivyo. Na nimekuambia ndio naona, hebu soma hii Kiswahili hii. Hii Kiswahili. Mpe huyu uone hii Kiswahili ya sasa. Ile Union Version ndio ina makosa, lakini Kiswahili ya sasa haina makosa. Sikiliza vile wametafsiri. 1:18 Kiswahili ya sasa.
Hivi katika 1:18 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Inasema, Hakuna mtu aliyemuona Mungu kamwe.
inasemaje? Twende.
Mwana wa pekee.
Mwana
wa pekee aliye sawa na Mungu.
Unaona? Si Mungu mwana, ni mwana wa pekee aliye sawa na Mungu. Kwa hivyo Jesus is the son of God. Ako sawa na Baba. Hivyo tu, si ati ya kwamba ni Mungu namba 2. Hiyo kusema Mungu namba 1, Mungu namba 2, Mungu namba 3, hiyo inaleta miungu. Unaona? Lakini ukisema Mungu ni mmoja ambaye ni Baba na Yesu ni mwanawe na ako sawa naye, ina shida, iko sawa. Kwa hivyo hakuna mtu anakosea kuita Yesu Mungu. Hakuna. Lakini kumuita Mungu mwana ni kuongeza Mungu mwingine. Hiyo ndio shida. Sasa tuje kwenye Qur'ani. We mbe maiki nikuulize swali.
Anamtumia andiko.
Anaanza kusearch. Akisema toma ile niko hapa kwenye mada ya dasha.
Lakini nakubali unasema ukweli.
Nimesema sasa mimi naingia kwenye
tunamaliza kwamba Yesu sio Mungu.
Sio nani kasema? Mwana wa Mungu hawezi kuwa Mungu. Wewe ni mwana wa nyamu, wewe ni mwana wa punda ama wa mtu?
Mimi ni mwana wa babangu.
Baba yako ni ng'ombe au ni mtu?
Siwezi enda kwa bedroom ya babangu.
Sikiliza, sijauliza kwenda bedroom, ninauliza swali.
Sababu mimi sio.
Wewe ni mwana wa ng'ombe ama wa mtu?
Uliza swali lako.
Aya, nauliza swali.
Naam.
Katika manabii 124,000 ambaye Waislamu naamini walitumwa na Allah.
ndio ndio Naam.
Kuna nabii yoyote amewahi kusema Mungu hana mwana isipokuwa Muhammad?
Oh, nabii yoyote aliyosema Mungu hana mwana.
Na hiyo ukitoa tunaenda kusali na yeye kwa msikiti today. Hiyo nimekuahidi.
Oh, unataka nabii aliyesema
Mungu hana mwana isipokuwa Muhammad peke yake.
Wengine wamesema Mungu ana mwana.
Umesikia swali ama usikii?
Nimesikia.
Nimeulizaje?
Naam, manabii wote
katika manabii 124,000 mnaamini.
ndio Naam.
Kuna nabii amewahi kuja dunia hii akasema Mungu hana mwana isipokuwa Muhammad?
ndio Muhammad amesema Mungu hana mwana. Si ni kweli?
Hiyo mimi nakubali hiyo. Nimekuuliza hivi.
Hawa naam ndio,
kando na Muhammad na Korani yake kuna nabii yoyote amewahi kusema Mungu hana mwana?
Sasa ndio nataka nikuja hapo. Nisaidie sasa. Kwa hao manabii kando na Muhammad. Huyu nabii aliyosema kwa mfano Isaia.
Isaia
aseme Mungu ana mwana.
Na nani mwingine?
Isaia kwanza.
Unataka tu Isaya.
Isaia.
Isaya akisema ni hivyo. Haya, mpe. Isaya 9:6. Unauliza polisi tear gas. Tena kwa Biblia. Ehe, soma tusikie.
6:9.
6:9.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Yaani kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa mtoto mwanaume.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Maliza.
Naye ataitwa jina lake wa ajabu, mwenye nguvu.
Mshauri Mungu Ayambe maiki. Huyo mtoto ni wa nani?
Huyu tumepewa mtoto Kwanza ili andiko lina dosari.
mwanaume.
Wakati wa Isaya Yesu hajazaliwa.
Haya, mpe huyu. 8:54. Yohana 8:56. Nyinyi Waislamu ni sumun bukumun umyun Soma
fahum la yarjiun. 8:56. Inasema hivi katika 8:56.
Ati Yesu wakati wa Isaya alikuwa hajazaliwa. Hawa. Alafu aweke mkutano pale kwa msikiti ati anajua. Soma hiyo.
Inasema, Wazazi wake
inasemaje? 8:56. Yohana.
Samani ilikuwa Luka. 8:56.
Yohana.
Yohana.
Ehe.
Inasema hivi katika 8:56 kitabu ni cha Yohana.
Soma.
Biblia inasema hivi. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
twende, Maliza.
Naye akaiona akafurahi.
Twende.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50. Nawe umemwona Ibrahimu?
Twende.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
twende, Mpe. Kati ya Isaya na Ibrahimu nani wa kwanza?
Sasa hapo ndio umeingia shimo kabisa.
Ni sawa. Swali kwako.
Naam.
Kabla Ibrahimu na Isaya, nani wa kwanza?
Ni Ibrahimu.
Na kabla Ibrahimu hajakuwako, kuna wakati Ibrahimu alikuwa hayuko.
naam, Ni kweli.
Lakini Yesu alikuwa.
Alikuwa dunia gani hiyo Yesu?
Ati Yesu alikuwa dunia gani?
Wakati Ibrahimu yuko hayuko, Yesu yuko katika hii dunia.
Haya, mpe. 17:5 Yohana. Unauliza maswali mimi nakujibu.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe ya ulimwengu kuwako.
twende, kabla Yesu alikuwa kabla ya ulimwengu kuwako, alikuwa na baba yake.
Hata mimi nilikuweko.
Naomba andiko.
90 Zaburi.
Kuna wewe sasa, kuna wakati Ibrahimu hakuweko lakini wewe ulikuweko Twende 90 Zaburi.
90 Zaburi. Unaona hata mimi nilikuweko.
Hakuna kitu. Twende hapo. Wewe unachukua maandiko.
Ndo maana nakupenda.
Twende.
Tunaenda hivyo hivyo.
Twende huko. Unajua
yaani hata nilikuwa nasikia nitoke msikitini saa ngapi nikupate hapa.
Lakini leo umekula pilau. Unajua. Haya, soma hiyo
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Twende.
Kabla haijazaliwa milima wala haujaumba dunia na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
wewe Mpe.
Mambo haya anasema nani?
Sio andiko hilo limesema.
Anasema Daudi.
Ndio.
Anasema yeye Bwana umekuwa kizazi baada ya kizazi.
Ndio.
Na umekuwa makao yetu. Si makao ya mtu mmoja. Yetu sisi.
Ndio.
Kabla
haijawako dunia.
Sasa
mpe. Hoja si hiyo hapo. Wewe Kiswahili hujui.
Si wewe ulisema Yesu alikuwa
mpe arudie. Haijasema tulikuweko. Haijasema Daudi alikuweko. Mpe usikie.
Oh, acha
ni Kiswahili hujui. Sasa nikufundishe Kiswahili, nikufundishe Biblia. Wewe wapi?
Wewe Bwana.
Sasa hoja hapo inaongelea wewe Bwana, si wewe Daudi.
Wewe Bwana.
Wewe Bwana Umekuwa makao yetu.
umekuwa makao yetu. Kizazi baada ya kizazi.
Kizazi baada ya kizazi.
Kabla haijazaliwa milima.
Kabla haijazaliwa milima.
Wala hujaumba dunia.
Hata kabla haujaumba dunia.
Na tangu milele hata milele.
Na tangu milele hata milele.
Ndiwe Mungu.
Ndiwe nani?
Ndiwe Mungu.
Imesema tulikuweko?
Hapana, ndiwe Mungu.
Imesema milele na milele wewe ndiye nani?
Mungu.
Hiyo ndio hoja, si ati tulikuweko. Si unaona huyu mtu Kiswahili ni shida.
Sasa wewe lakini nakuelewa.
Unanielewa nini?
Nakuelewa.
Unanielewa? Sasa kwacha swali yangu umeshindwa kujibu.
Pale
swali yangu nimekuuliza hivi. Sikiliza.
Kwa Isaya umehepa.
Mimi kwanza niko na manabii. Ukitaka nitakupagia manabii hivi.
Nimekuuliza
wanaosema Mungu ana mwana. Na nimekutolea kwa Isaya. Alafu umekataa ukasema hilo andiko lina dosari. Sasa ukiniambia wacha nikupe lingine, mpe huyu. Nikupe lingine.
Tuache Isaya.
Ni sawa, si umesema ina dosari. Sasa nitakulazimisha mpe huyu.
Wewe ni mzuri.
38:7 Ayubu.
38:7
Ayubu. Sasa mimi nataka tupambane hapa na ukubali. Si tunaenda kwa maandiko mengine.
Inasema hivi.
Inasemaje? Kwanza nimeuliza swali, nimemshinda kujibu. Kuna nabii yoyote amewahi kusema Mungu hana mwana? Amejibu?
Hajajibu.
Bure kabisa. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 38:7 kitabu ni cha Ayubu. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu.
twende Mpe. Ayubu anasema wana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo kulingana na Ayubu, Mungu ana wana.
Ana wana kulingana na Ayubu.
Kulingana na Muhammad, Mungu hana.
Mungu ni muumbaji tu.
Sikiliza kwanza. Kulingana na Qur'ani, Mungu hana.
Naam. Hana wana.
La Ayubu.
Naam.
Mungu
ana wana.
Swali.
Naam.
Kando ya Muhammad, kuna nabii yoyote amewahi kusema Mungu hana mwana?
ndio, Tumepata Isaia. Ameniweka hapo kura moja nimepata.
Umeelewa swali?
Nimepata Isaia na Muhammad. Wawili. Ayubu tutamkubali. Ni bora nipate kura mbili tu.
Yani, hakuna mahali Isaya anasema Mungu hana mwana.
hata ukipata 60
Kama kunaye toa. Kama kuna mahali Isaya anasema Mungu hana mwana, toa.
Wajua kwa imani ya Wakristo.
Sasa nimekauliza kwa imani yenu. Mimi siulize kwa imani ya Wakristo. Kwa imani yenu wewe.
Swali, wewe Ismaili, unaamini Mungu ana manabii wangapi?
124,000.
Katika hao manabii wote, Kuna nabii amewahi sema Mungu hana mwana?
Naam. Muhammad amesema kuja Mwenyezi Mungu hana mwana.
Kwa hivyo Muhammad peke yake?
Hapa ngasha, manabii wengi hata ukienda kwa Zakaria.
Nipe mwingine.
Zakaria.
Si unipe.
Si sasa unioneshe kwa Zakaria kwa sababu manabii bado ni kina Zakaria Habakuki.
Ninakuuliza hivi. Swali ni ya kwako.
Thibitisha.
Kwa hivyo wewe unajibu.
Dhibiti. Si wewe una uhakika kwamba manabii
hata Muhammad anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Unajua?
Hebu nioneshe hiyo.
Mbe huyo. 19:19 Qur'ani.
Inasema.
Inasemaje?
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Mbe maiki. Huyu malaika Ametoka wapi?
Naam. Kwa Mungu.
Ametumwa kwa nani?
Kwa Mariamu.
Ampe nini?
Mwana mtakatifu.
Ametoa huyo mwana wapi?
1:26.
Ngapi?
Luka.
Haya twende. Sasa tena Luka itetee Qur'ani.
Ama Marko.
Yaani nyinyi mna shida kubwa sana. Waislamu.
Si tuko sawa?
Mimi ninauliza shida. Mimi nimeuliza kwenye Qur'ani 19:19.
Unauliza huyu mwana ametoka wapi?
Ninauliza huyu malaika ambaye mnamuita Jibril.
Naam, naam.
Ametumwa na Allah. Ampelekee mtoto Mariam. Huyu mtoto malaika si ametoa kwa Allah?
Ndio.
Ni wa nani?
Kwa hivyo kwa akili zako unaona amebeba Yesu.
Kwani ni nini amebeba? Si umpe asome.
Amebeba Yesu.
Si umpe asome. Kwani mimi nasoma akili yako? Si mimi nasoma Qur'ani? Mimi somi akili yako.
Yaani amebeba Yesu akiwa.
Si umpe asome. Kwani nasemaje? Kwani huyo mwana ni nani? Ni maembe?
Inasema
19:19.
Inasema hivi katika 19:19. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Mpe. Malaika anampea Mariamu nini?
Mwana mtakatifu.
Huyo mwana malaika ametoa kwa nani?
Yaani tumeelewana na wewe, huyu malaika amebeba mwana.
Kwani nimesemaje?
Endelea na andiko.
Aendelea.
20. Akasema nawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote?
Si malaika na mtoto mbele ya Mariam.
Si ndio?
Sasa Mariam anauliza hii swali. Nawezaje kupata mtoto Bila ya mume.
bila ya mume?
Na malaika ana mtoto mbele yake.
Si ndio?
Si Mariam angesema tu nipe mtoto.
Haya, mpe. Aendelee. 21.
21 inasema hivi. Inasema malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu.
ndio, Maliza.
Na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu.
Maliza.
Na rehema itokayo kwetu.
Twende.
Ndiyo tumefanya hivi. Na hii ndiyo jambo lililokwisha hukumiwa.
Safi.
Basi akachukua mimba akachukua mimba yake Akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
hadi Tagu. Mpe maiki. Hiyo mimba alitoa wapi Mariam?
Si sasa wewe umesema mtoto ni live.
Kwani mtoto alikuwa aliwekwa kwa mimba? Kwani aliwekwa wapi?
Wewe umesema malaika amekuja na mtoto live.
Kwani kwa mimba? Mimba hiyo ndani kulikuwa na nini?
Huyu mtoto ndio nataka.
Nauliza, hiyo mimba ya Mariam ndani ilikuwa ni ng'ombe au mtoto?
Ni mtoto.
Na huyo mtoto nani kaweka hapo kwa mimba?
Tumesema amekuja live.
Yaani wewe una matatizo bana. Mimi nasema hivi, malaika amekuja.
Amekuja na mtoto.
Anauliza Mariam, ninawezaje pata mtoto bila mume, si ndio?
Yaani Mariam anamuuliza.
Lakini Mariam akitoka hapo, alitoka na mimba, hakutoka na mimba?
Alitoka na mimba.
Ndani ya mimba kuna nini?
Ni mtoto. Ngasha. Ina mtoto lakini mtoto hajakuwa. Mimba.
Kwa hivyo awe hajakuwa ama hajakuwa, ni nani?
Ni mtoto wa mwezi.
Hata huyo mtoto Swali, hata awe si mwezi.
hata haijafika mwezi.
Huyo mtoto ambaye amewekwa kwa tumbo.
Inaitwa hivi.
Nani aliweka?
Inaitwa hivi. Embryo ama fetus.
Sasa hiyo yote ni mtoto si mtoto?
Unajua stages.
Sikiliza kwanza tulete stages. Ndani ya mimba ni mtoto wako si mtoto?
Akishakuwa Ni mtoto.
nauliza ni mtoto si mtoto? Mariamu.
Naam.
Ndani ya hiyo mimba yake Nani aliweka hiyo mtoto hapo?
akichukua mimba. Jibril.
Jibril alitoa hiyo mtoto wapi?
Ametoa mtoto kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ni wa nani?
Ni wa Mariamu.
Anakataa. Anakataa kujibu. Swali. Ismaili. Hapa katikati.
Naam.
Kabla Mariamu. Sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Mtoto vile ametoka kwa Allah.
Angepotea.
Angepotea hapa katikati. Mara sikiliza.
Yaani wewe unyang'anye Jibril Wewe.
mtoto. Swali. Ingetokea.
Nani atokee?
Sasa tuna assume tu.
Tunajaribu ku assume.
Huyo mtoto angepotea wa nani?
Angepotea. Angekuwa Mariam tu. Alikuwa anapelekewa Mariam.
Na malaika alitumwa na nani?
Na Mungu.
Ampelekea Mariamu nini?
1:26 Marko.
Twende. Alafu sasa tuende kwenye swali lingine. Tusishinde hapo.
Tumalizie hapo.
Tuende kwenye swali lingine. Alafu tuambie hii Qur'ani hii ni ya Mungu. Hii. Hiyo lazima leo tena useme.
Anasema Marko 1:26.
Msomee. Mwezi wa 6.
Inasema hivi. Marko 1:26.
Twende.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 1:26 kitabu ni cha Marko. Yule pepo mchafu
amepotea kwanza, si hiyo.
Ilikuwa ni
usimupe. Wacha naye. Wacha aseme yeye mwenyewe. Usimpe. Unataka andiko gani? Ni Luka. Siwezi kukukopa, mimi siwezi kukopesha mtu wa kupiga Mungu maandiko. Nikupe maandiko upinge.
Inasema katika 1:26 kitabu ni cha Luka. Biblia inasema hivi.
Twende.
Mwezi wa 6.
Malaika Gabrieli.
Inasema hivi, mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
kwa nani? Twende.
Jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
ndio, ndio,
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Hujamaliza 26?
Imeisha.
Hoja yako ni nini sasa?
Ni vile vile tu angepotelea hapo juu.
Angekuwa wa nani?
Angepotelea hapo juu hivyo ingekuwa vipi?
Haya sawa. Mimi najua hata ni shida hapa nikikwambia utajibu. Sasa hii Qurani hii ni ya nani?
naam, Oh, hii Qurani. Rahisi tu sana.
Ni ya nani? Ona vile kanafanya. Akana maandiko sasa.
Sasa
Onya, hebu kamilike na kamera hapo. Kamilike na kamera kabisa.
Sasa wewe ndio umeanzisha mada. Wewe ndio umeanzisha mada. Tena unataka
nini? Nini hiyo unakuja na hapo?
Hapana, ninanikumbusha tu masaa za kwenda kusali hapa.
Oh.
Donaldo, hebu zima kidogo hiyo kamera.
Haya, unaficha nini na hapo kwa mguu? Haya, hiyo Qurani ni ya nani?
Hii Qurani ni ya Mwenyezi Mungu.
Naomba andiko.
Andiko. Si ni ya Mwenyezi Mungu tu. Kwani wewe unapinga?
Mimi napinga. Mbele nikuonyeshe.
Haya.
Qurani 74:24. Alafu umuelekeze hapo hii karatasi ameweka hapo kwa mkono. Dunia ione hata maandiko hana. Alafu anasema tumekalili Qurani, tumekalili, na ndio hii tu karatasi. Bila hiyo karatasi kakienda tu kafurupuke basi kwisha. Si unaona vile hata hajaangalia hiyo karatasi. Hana andiko. Hana.
Qurani
74:24.
74:24 kitabu ni cha Qurani. Qurani inasema hivi.
Inasemaje?
Anarudisha kwa mtu. Inasema.
Inasemaje?
Na wakasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Mpe. Kwa hivyo aliyokuja nayo Muhammadi ni nini?
Hujasoma haya vizuri.
Aisomwe.
Anzia juu, aya juu. Wewe unajua
ya juu ni ngapi? Ya juu ni ngapi?
Juu ya hiyo.
Aya, anzia juu ya hiyo.
Haya, tunaanzia 23. Kisha akaipa mgongo haki, akatakabari, akajivuna.
ndio, Aha.
Na akasema, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi ila ni uchawi nukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
twende, ulio Haya, mbe.
Hapo nadhani umeelewa.
Nimeelewa.
Na uzuri wako.
Wewe umeelewaje?
Na uzuri wako, wewe ni mtu wa kuelewa haraka na kusave time.
Wewe sasa umeelewaje?
Vile wewe umeelewa tu.
Mimi nimeelewa ya kwamba Muhammad alikuja na uchawi.
Huyu ni mtu anasema.
Huyo mtu. Huyo mtu anasema kweli ama uongo?
Ni kama 10. Oh.
Nauliza, huyo mtu anasema kweli ama uongo?
10:20 Yohana.
Haya, mpe 10:20 Yohana. Huyo mtu wa Qur'ani anasema ukweli ama uongo 10. Yaani bwana du. Yaani Qur'ani hata inaweza egemewa na Yohana. Huyo mtu wako hapo kwenye Qur'ani yako hapo kwa Yohana. Ndiye atatukutetea hapo.
10:20.
Ukitaka vizuri toa hiyo kofia uokoe jahazi. Tafadhali toa kofia, hata watu watasema huyu si Muislamu, ni mtu aliyekuja tu hapo kujifanya Muislamu. Lakini hiyo kofia sasa inasema huyu alikuja kufanya nini hapo? Sasa hapa najua wanagombana hapa kwa mtandao.
10:20 Mathayo.
Ni majini umekuja nayo hapo ndio inakaa kama inasubua subua hapo. Majini unaweza kuzilimisha majini iko kwa msikiti alafu ikose kwa hiyo koti. Soma
Inasema katika 10:20, wengi wao wakasema ana pepo huyu.
Wengi wao wakasema huyu Yesu ana pepo. Hao wamesema ukweli.
Hao walidanganya hao. Sasa naomba sasa uniambie wale wa Qur'ani. Hao ni wako, hao ni wa Yesu, hao walidanganya.
Walidanganya.
Sasa mimi nataka wale wa Qur'ani.
Walidanganya.
Ule hata si wale ni unajua Qur'ani Ni Jibrili.
ni ule jamaa. Si Jibrili.
Ni Jibrili. Kama si Jibrili niambie nani?
Unaona hii ni nia Yohana imemaliza hiyo ngasha. Twende kwa swali lingine.
Hakuna swali lingine, mpe arudie Qur'ani. Unakimbia wapi?
Hao wamesema
kwa Qur'ani. Msomaji chukua maiki. Qur'ani 74:24. Pia Yohana imemaliza. Unajua ile kitu imekupiga chenga ni vile karatasi umeshindwa kusoma. Kama ungeweza kusoma, kama nikupe ruhusa soma tu, acha kuogopa. Soma tu aone unaandikiwa. Soma.
Inasema
unaenda unaangalia ati Koesh ametoa haya gani? Unaandika. Soma hiyo.
Na akasema, Hayakuwa haya aliyokuja nao Muhammadi, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
twende. twende, Akasema, ni nani huyo? Ni Jibrili. Mbe maiki, kama si Jibrili niambie ni nani?
Ni 23 huyo anasema. Ni kama tu wale jamaa wa Yohana. 23 inajijibu ngasha.
Kwa hivyo wale walikuwa wanaongelea Yesu ndio hao hao.
Wale wanaongelesha Yesu Si hawa ni mfano na.
ni hao. Sasa hii inasema akasema kwa mujibu ya wewe.
Ndio.
Mwenye analeta Qur'ani kwa Muhammad ni nani?
Mwenye analeta kwa Muhammad.
Kwa Muhammad Kwa hivyo ukisikia mwenye anaongea ni Jibrili ama Muhammad?
ni Jibril. Usikie mwenye anaongea hapa.
Ni nani?
Hapa katika Qur'ani watu wengi wameongea tu.
Aya, nani huyu anaongea hapo? Nani anaongea?
Aya, sikiliza sasa. Pole pole tu ngasha. Na naona mvua ama vipi?
Hiyo ndio itakuokoa. Omba tu inyeshe.
Mimi hata sikuwa naomba inyeshe, tuendelee tu.
Imenyesha.
Sasa hebu tuone maombi yenu na yetu.
Imenyesha maombi, tunaomba mvua inyeshe watu wapade, sio wasinyeshe.
Nashukuru lakini.
Asante, Mungu aweze kuwabariki, tuweze kuonana wakati mwingine. Wacha tuombe tumalizie. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa muda ambao tumeweza kuwa hapa, tumeweza kufikisha ujumbe uliotutuma. Tunapoendelea kuwa katika Nakuru hii, tuongoze, tulinde na ututunze, na asante kwa baraka ya mvua katika Nakuru hii. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Mungu awabariki, tuonane wakati mwingine.
Na wale ambao watataka vitabu za mafundisho, kuna hii kitabu ambao mwalimu aliandika ni shilingi 100 na kuna hii ya shilingi 50. So ukihitaji njoo unione uchukue kitabu yako kwa ajili ya kujifunza mengi.